Kwa nini madhabahu yoyote ile hulenga aliye na nguvu? Swali la pili ambalo utajiuliza, vitu gani ambavyo husababisha mwenye nguvu kufungamanishwa na madhabahu? Swali la tatu, huyo mwenye nguvu ambaye amefungamanishwa madhabahu hutafuta nini kwake? Haya maswali matatu nitayajibu nitapokuwa na kufundisha siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza madhabahu, madhabahu ni eneo lolote lililotengwa rasmi kwa ajili ya ibada. Na kila madhabahu yoyote iliyotengwa rasmi kwa ajili ya ibada waga inalenga wahusika. Na mhusika yoyote anayelengwa kwenye madhabahu ni analengwa kwa sababu kuna nguvu ambayo ni lazima iungamanishwe na madhabahu. Na madhabahu iliyo sehemu rasmi iliyotengenezwa kwa ajili ya ibada. Siku zote madhabahu hutengenezwa kwa maelekezo. Utendaji kazi wa madhabahu hutegemea maelekezo yanayoachiliwa katika hiyo madhabahu yametokea wapi. Madhabahu yoyote all over the world, toka enzi na enzi, kinachotoa nguvu ya madhabahu kufanya kazi ni maelekezo. Na madhabahu inategemea maelekezo ambayo ufalme husika uliachilia katika huo ujenzi wa hiyo madhabahu. Madhabahu inapojengwa kwa maelekezo, get me well, kuna vitu ni lazima viwekwe kwenye madhabahu. Watu wengi wanaomba kuvunja madhabahu. Watu wengi mmetafuta hata wachungaji, watumishi, mkawapeleka wakavunje madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi ukimuita kuja kuvunja madhabahu ya kwenu, mtumishi ataomba kuivunja hiyo madhabahu kwa kadiri ya understand alionayo. And don't learn, usikimbilie kuvunja madhabahu kabla hujawa na enough understand juu ya hiyo madhabahu. Kabla ya kuwa na uelewa sahihi wa madhabahu, usiinuke kuivunja madhabahu. Mimi watu wengi wakinifuata, mtumishi, tunakwenda kuvunja madhabahu. Swali la kwanza nilomuuliza, mmekubaliana na kiti? Kwa nini namuuliza umekubaliana na kiti? Kwa sababu kila madhabahu ina kiti, na kiti katika kila madhabahu ndicho ambacho kimebeba nguvu. Kiti katika kila madhabahu. Na ninapozungumza kwa habari ya kiti kilichopo juu ya madhabahu, nazungumza kwa habari ya ufalme na mamlaka. Falme na mamlaka ambayo iko katika hiyo madhabahu. Na kwa kuwa kila falme na mamlaka iliyoko kwenye madhabahu inajengwa na nadhiri iliyoko katika kiti cha hiyo madhabahu. Listen to me. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilichomuomba Mungu ni kuelezee madhabahu na nguvu ya nafsi ya muhusika katika madhabahu kwa lugha rahisi sana uweze kuielewa, lakini katika lugha iliyo rahisi yenye uzito, ili uweze kubadilisha status yako ya maisha. Hakuna kiti chochote cha madhabahu yoyote kinachoweza kuwekwa mahali pasipo nadhiri na agano. Watu wengi utawasikia, kwa mamlaka ulionipa, na mimi nasimama kwenye nafasi ile ulionipa kwa ajili ya familia, ninavunja madhabahu, ninavunja madhabahu, ninavunja madhabahu. Hakuna kitu chenye kanuni kama madhabahu. Kiti kikiwepo kwenye madhabahu, nazungumzia nafasi ya yule anayefanyiwa ibada katika hiyo madhabahu. Napozungumza kiti, nazungumza juu ya nafasi ya yule anayefanyiwa ibada katika hiyo madhabahu. Tunaposema Mungu ameketi kwenye kiti chake cha enzi, maana yake tunazungumza kwa habari ya Mungu aliyeketi kwenye kiti chake cha enzi. Na tunaposema duniani ameweka miguu yake, vyote nitakuelezea leo kwa nini tunasema duniani ameweka miguu yake. Lakini tunapozungumza kwa habari ya kiti cha enzi, tunazungumza juu ya nafasi ya kifalme yenye haki kisheria, kiutawala. Na katika hiyo nafasi kuna uungu. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anaseti madhabahu, alihakikisha kiti chake kipo.
Na kwa nini alihakikisha kiti chake kipo? Alihakikisha utawala wake upo. Na tunapozungumza kwa habari ya utawala, maana yake alihakikisha usimamizi wake upo. Sasa katika kila madhabahu za familia kuna kiti katika hiyo madhabahu, na kiti siku zote ndio hutoa maelekezo kwa ajili ya ujenzi wa hiyo madhabahu, na anayejenga madhabahu ni yeye aliye na nguvu. Huyu aliye na nguvu anaijenga madhabahu anaitwaje? Kuhani. Wangapi washafanya maombi hapa ya kuvunja madhabahu? Nyosha tu mkono wako juu. Ulifanikiwa? Eti wangapi ambao washafanya maombi ya kuvunja madhabahu? Nyosha tu mkono wako juu. Tunatiana moyo katika Kristo Yesu. Ulifanya maombi ya kuvunja madhabahu. Ulifanikiwa?
Haikutokea chochote.
Siku moja niliitwa, kuna kesi moja niliattend. Wale watu wakawa very strategical. Wakani invite for Boxing Day. Akanitumia na ticket ya ndege. Nikamwambia nafasi yangu imebana, labda nije Moshi asubuhi, alafu niondoke na ndege ya jioni leo usiku. Wakaniambia hamna shida mtumishi. For you being there. Yaani kwako tu kufika kwetu ni baraka. Nikasema nashukuru, nikaenda. Kafika, nikapokelewa vizuri sana sana sana. Na ua pale airport Kia. Mimi najua naenda tu huko ku Boxing Day. Nimefika, lakini njiani ghafla moyo wangu kuna vitu Mungu akawa anavipitisha. Nikafika pale, nikapata mtori mmoja ambao sijawahi kunywa. Mtori wa ndizi zenyewe kabisa za Moshi zile, umepekechwa, sio kwa blender, kwa pekecha ile. Na wenyewe nakwambia heshima ya mtori ni nyama nyingi. Maliza kula. Yule mzee akaniambia, I'm so happy to see you, sijawahi kuonana na wewe lakini mtoto wangu. Unajua kuna watoto wanazaliwa kwenye familia wanakuwa na nguvu ya ushawishi. Ameniambia sana juu yako. Tukazungumza vitu vingi sana. Tukala lunch. Tuko milimani huko. Baada ya lunch, yule mzee akaniambia, kwa kweli naomba unisaidie tuvunje hii madhabahu ya nyumbani kwetu. Kwa nini naua watoto wangu? Kwa nini namaliza watoto wangu? Roho Mtakatifu akaniuliza, akaniambia yeye anataka uvunje, yeye kama nani? Yeye kama nani? Nikamwambia hivi katika familia wewe ni nani? Of course ukiangalia yeye ndo mtu ambaye unajua kaenda kwenye unajua sasa huyu ndo mtu ambaye akiongea neno hakuna anayesema hapana. Maana kata ananipeleka kule juu ananiambia pale nilimjengea shangazi yangu pale. Ndio anahangaika hangaika watoto wake hawamjali, na nikajua kumbe huyu ndio mwenye majibu hapa. Lakini cha pili Mungu akaniambia uvunjaji wowote wa madhabahu unategemea juu ya uhusiano, sio wa mtumishi anayevunja, ni juu ya uhusiano wa muhusika aliyoko ndani ya familia aliye na nguvu na mimi. Na cha tatu Mungu akaniambia hiyo madhabahu ifishe tu. Nifanyaje? Niifishe. Na mimi nikafanya maombi ya kufanyaje? Ya kufisha. Akaniambia sasa mtumishi, to extend ticket ubaki mpaka kesho, maana kwa mujibu wa kwetu kesho natakiwa nitoe ng'ombe wawili. Na ng'ombe wanatolewa kesho. Kwa nilialikwa kimpango yani. Kwa mujibu natakiwa niamke saa 10 alfajiri. Jogoo anapowika tu nikawatoe hao ng'ombe bandani. Alafu tuchinje. Alafu ninywe ile damu. Mimi na watoto wangu wa kiume. Na nitakuelezea leo kwa nini yeye na watoto wake wa kiume. Huyu ni mtu mwenye nguvu. Nikaomba, nikamwambia sina haja ya kubaki. Nikamwambia lakini cha kwanza kitachofanyika kesho hilo zoezi halitafanyika. Akaniambia kweli mtumishi? Kwa ananirudisha ananipeleka airport kila saa ananiuliza kweli. Kesho yake asubuhi kuanzia saa 10 mvua ilinyesha. Kwa hiyo yule ng'ombe hawakuchinja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitu gani ambacho kipo kwenye kiti cha madhabahu. Kiti cha madhabahu katika maelekezo ya ujenzi wa madhabahu lazima awepo mtu mwenye nguvu katika hiyo madhabahu. Na huyo mwenye nguvu katika hiyo madhabahu kazi yake ni kuhakikisha anafuata maelekezo yote ya kile kiti katika madhabahu. Na haya maelekezo ya kiti ndiyo ambayo yameendesha maisha ya watu wengi sana. Ndiyo ambayo yameongoza maisha ya watu wengi sana. Maelekezo ya kiti cha madhabahu. Wako wacha Mungu wengi Waliookoka mbinguni wataenda, lakini wasiposhughulika na kiti, wakashughulika na maelekezo yaliyoachiliwa na kiti, wakashughulika na ile nguvu ambayo iko ndani yao kwa mujibu wa maelekezo ya kiti, kuna vitu ambavyo hawataweza kuvi-experience. Kuna vitu ambavyo hawataweza kuviona. Kwa sababu madhabahu inapojengwa mahali popote, inajengwa kwa mtazamo wa kile kiti. Hakuna madhabahu inayojengwa kinyume na mtazamo wa kile kiti. Biblia inasema kuna mfalme alienda mahali, alipoona madhabahu, aliporudi katika eneo lake la utawala, alihakikisha anamtafuta Uria kuhani. Alipomtafuta kuhani Uria, alimpa maelekezo ya kujenga ile madhabahu. Akamwambia, utakapoijenga hii madhabahu, hakikisha kiti changu kipo kwenye madhabahu. Ndio maana orokole mnaopenda kuombaomba, si kila mahali unapokanyaga unavunja tu, unavunja tu. Umepanga nyumba ya mtu, na yeye alipoijenga ile nyumba alisimamisha kiti chake kwenye ile nyumba, na wewe unahamia tu, unaanza, Baba, katika jina la Yesu, Father I destroy. Nyumba ni kwako hapo. Mpangaji siku zote anaishi kwa mkataba. Mpangaji ana haki ya kupanga, lakini hana haki ya kuondoa utawala ulioko. Haleluya, haleluya. Umeajiliwa kwenye kampuni ya mtu, na yamkini Mungu amekupeleka tu pale siku zako zisogee. Na nikwambie wewe unaenda pale kuwa mwana mapinduzi. Unafika kwenye hiyo ofisi, unaanza, Baba, katika jina la Yesu, ninavunja kila utawala kwenye hiyo ofisi. Oh, unajua mwenye kampuni huo mtaji kautoa wapi? Sasa hiki kiti kikishatoa maelekezo, uhakikisha kinatengeneza maelekezo na kinahakikisha katika hiyo madhabahu husika inashughulika na wenye nguvu. Tunapozungumza kwa habari ya wenye nguvu, tunazungumza kwa habari ya wale wenye uwezo wa kiungu ndani yao. Na huu uwezo wa kiungu ndani yao hautegemei uwezo wowote wa nje kuwasababisha wafanye jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Mathayo 12:29.
Mathayo 12 mstari wa 29. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake.
Biblia inasema, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Awezaje mtu akaingia kwenye nyumba? Ni lazima kwanza ateke mwenye nguvu. Napozungumza nyumba, ninazungumza kwa habari ya watu ambao Mungu alivyowatengeneza, alihakikisha ndani yao hao watu wana uwezo, na alihakikisha hao watu uwezo walionao ndani ni uwezo wa kiungu. There is a supernatural within them. Na hiyo supernatural ndani yao ndio ambayo itakuwa inawawezesha wao kufanya vitu pasipo kutegemea uwezo wowote wa nje. Lakini huyu mwenye nguvu ambaye Mungu anamaanisha katika siku zangu hizi tatu ambazo atanipa kuzisema hapa katika ndani ya siku sita, ndio kipengele cha kwanza. Anamaanisha mtu ambaye ili nyumbani kwao kupigwe, hawatatafuta kupiga mtu yoyote, watahakikisha wanapiga huyo kwanza, kwa sababu akipigwa huyo kwanza ni rahisi wao wakachukua vyombo vilivyoko ndani. Biblia inasema katika nyumba yangu kuna vyombo vingi. Kuna vyombo vya udongo, vya plastiki, kuna vyombo vya kila namna. Maana yake Mungu anajua ndani ya kina ukoo wa Sembatwa, ndani ya kina ukoo wa fulani, katika nyumba ya watu fulani, ili Mungu mimi Niweze kuhakikisha ufalme wangu unatukuzwa katika hiyo nyumba, ni lazima nitengeneze mmoja mwenye nguvu, na huyu mwenye nguvu atakuwa na uwezo wa kipekee, na huo uwezo wa kipekee ndani yake ndio utasababisha watu wote walioko nyuma yake waweze kuvuka. Sasa ili nichukue vyombo, maana kuna wenye vyombo vya udongo, yeye ni dhahabu. Ni lazima tuhakikishe kwanza huyu mwenye nguvu anakamatwa. Na hiyo ndo kanuni ya ufalme wa nuru na wa giza. Ulishawahi kujiuliza Ibrahim wakati anaomba kwa mzigo, kwa nini nguvu ya kuomba kwa Ibrahimu ilipokatika akageuka na kuondoka, ndipo Sodoma na Gomora iliangamia? Angalia watu ambao wana nguvu ndani, namna ambavyo madhabahu ambazo zinashindana na wao zinavyosababishaga hawa watu wanafika mahali kiu inakata, nguvu inakata, alafu ghafla wanapogeuka namna hii kila kitu kinaharibika. Madhabahu ya familia haiwezi ikahangaika na asiyekuwa na nguvu. That's why unaweza ukajiona unafanya biashara katika level ya chini na ukajichukulia katika kiwango cha chini, lakini maandiko yanakuligadi wewe kuwa ni mtu mwenye nguvu. Mungu akikuangalia mbinguni anakucheki, anakutazama wewe ni mtu mwenye nguvu, lakini katika lango la madhabahu ya familia waliwahi kukushikilia. Watu wote sisi we belong to God, si ndio? We belong to God. So if all of us we belong to God, it means, ina maana ya kwamba Mungu alipokutengeneza katika tumbo la uzazi la mama yako, anavyokuachilia, Mungu waga si mchoyo, na Mungu hanaga kisilani. Wanadamu ndio mna visilani chungu mzima. Mungu anapopitisha uzao kwenye viuno, kwenye tumbo, akikusudia katika nyumba ya kina fulani lazima azaliwe mmoja mwenye nguvu. Yeye huhakikisha anazaliwa mwenye nguvu. Challenge inakuja wapi? Huyu mwenye nguvu anavyozaliwa, je, anakuwa yuko connected wapi? Mungu ana kisilani, mwanadamu ana kisilani. Mwanadamu ukimpandia mabaya atakulipa kwa nini? Mabaya. Lakini Mungu utafanya mabaya yote, lakini bado hawezi akaondoa lile neno lake la ahadi, la haki ya kisheria ambalo anakuwa ameliweka katika familia husika. Akisema katika familia hii nitaachilia aliye mwenye nguvu na hodari katika biashara. Hata kama katika hiyo familia wakati mama anazaa katika uchungu, kuna watu wanatoa kafara, bado kwa Mungu haitamuondolea the qualification of him to bring the right person. Bado kwa Mungu hakutamuondolea yeye kumwachilia. Sasa where the challenge is, changamoto iko wapi? Huyu anayezaliwa ni kuna vitu viwili. Heza through the bloodline, kupitia damu anakuwa amekwisha unganishwa na ile madhabahu nyingine ya familia, ama kupitia usajili, kusajiliwa kiroho. Yaani, wacha nikurudishe huku duniani. Ukishazaliwa pale Muhimbili au kwa tuliozaliwa Mwananyamala, mimi nilizaliwa Mwananyamala. Unapozaliwa Tanzania, ili uweze kuqualify kuwa Mtanzania ni pale utakapochukua tangazo la nini? La kuzaliwa. Lakini bado haujawa qualified, bado hujastahili kuwa nani? Mtanzania, mpaka utakapoenda lita. Lita wakililizi sasa tunasema huyu ni mzaliwa wapi? Wa Tanzania. The same kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndiko hapo leo nitazungumza zaidi kwamba hawa wenye nguvu ni lango lipi ambalo waga linakimbilia kuwashikilia kwa haraka. Kwa nitakuonesha mtazamo wa Mungu juu ya hawa wenye nguvu na ulimwengu wa kiroho huko hivi. Madhabahu hizi za kifamilia za kiukoo, zote zimekopi na kupesti mifumo ya kimadhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usielewa mtu mwenye nguvu ni nani hapo sasa? Mwambie jirani yako, mimi nina nguvu. Nitazame hivi hivi tu. Naomba nisomewe Kutoka 29 mstari wa 9.
Nawe wakaze mshipi Haruni na wanawe na kuwavika kofia, nao watakuwa na huo ukuhani kwa amri ya milele. Nawe utawaweka Haruni na wanawe kwa kazi takatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aliye na nguvu katika madhabahu, tafsiri yake ni yeye ambaye Mungu anakuwa amepandikiza ukuhani ndani yake. Ni yule ambaye Mungu anakuwa amepandikiza ukuhani ndani yake. Na kuhani ni mtu aliyetengwa kwa ajili ya kazi maalum. Na kuhani anavyotengwa kwa ajili ya kazi maalum, anakuwa amepakwa mafuta, anakuwa amepewa uweza. Biblia yangu inasema Musa anaachiliwa maelekezo kwa ajili ya hawa makuhani juu ya ile madhabahu ambayo ameitengeneza, kwamba katika hawa makuhani kitu cha kwanza ambacho ni lazima wawe nacho, kwamba hawa wenye nguvu ni lazima wavikwe vazi la utofauti, na watakapovalishwa hilo vazi la utofauti ni lazima wavalishwe vazi ambalo juu ya vichwa vyao ni lazima pawepo na kofia. Maana yake makuhani watakapokuwa wanatokea, hawa wenye nguvu watakapokuwa wanatokea, zile kofia ambazo ziko kwenye vichwa vyao, kitu cha kwanza zitabeba utambulisho wao. Leo wanaotoka kwenye familia ambazo Mungu aliweka ukuhani, lakini madhabahu zile zikadivert ule ukuhani, zikahamisha ule ukuhani, zikawafanya au zikawatumikisha katika ule ukuhani wa zile madhabahu za kifamilia. Nisikilize kwa makini. Kuna mtu Mungu alivyokudesign, alikutenga kwa ajili ya familia yako, na alivyokutenga kwa ajili ya familia yako, alichoamua akuvarishe nacho, alikuvarisha kofia. Maana yake alikupa kitambulisho, na alipokupa hiyo kofia alikuvalisha na vazi. Maana yake alikutenga katika familia uwe tu na majibu ya neno la baraka kwa ajili ya familia. Lakini unashangaa katika familia ile kofia uliovalishwa, maana yake Mungu amekutenga katika hiyo familia, lakini ndani ya hiyo familia unakuta tumbo la uzazi lililokubeba likakuachilia. Shetani alihakikisha ana divert. Ana divert nini? Wakati ukiwa tumboni kwa mama yako, kila neno lililokuwa linatoka lilikuwa ni kinyume na wewe. Kila neno lililokuwa linatoka lilikuwa ni kinyume na uzao ulioko ndani yako. Kwa nini hilo neno lilitumika? Kwa nini hilo neno lilitumika? Kwa ajili ya kila labasika, kwa ajili ya kila kilichopo ndani yako. Maana yake katika madhabahu ya familia, katika madhabahu ya ukoo, walijua aliyoko kwenye ili tumbo la uzazi iko nguvu ndani yake, na kama kuna nguvu ndani yake, tukimwachilia azaliwe akiwa na kofia, tukimwachia azaliwe akiwa na ili vazi. Maana yake ndani ya hiyo familia kuna majibu yatatolewa. Wakati nasoma hii swali ambalo nilimuuliza Mungu, Mungu, ni gharama gani kwenye kila madhabahu kusimamisha kuhani? Hili ndio swali ambalo Mungu nilimuuliza na yeye akaniuliza, unafikiri itanichukua mimi muda gani nitengeneze mtu kama wewe, nimpitishe kwenye barabara uliopita kama wewe? Hili ndio swali ambalo nilikaa naye Mungu kwa muda mrefu. Sababu nilichokuwa namuuliza, kwa nini Mungu kamuuliza Musa si alikuwepo? Mungu, Musa alikuwepo. Lakini kwa nini unatoa hii condition ya kwamba katika madhabahu Musa umenitengenezea, lakini nataka watakaoshughulika na madhabahu? Maana yake Musa, inapokuja ajenda ya madhabahu, Inapokuja ajenda ya neno la baraka haitatoka kwako. Musa, wewe kweli utaona mambo yajayo, utaona vitu vingi, utawavusha Israeli. Lakini unapokuja kwenye ofisi ya kikuhani, kuna familia za makabila 12. Kwa hiyo kama kuna familia za makabila 12, ni lazima katika kila familia nitafute kuhani, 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 kuhani. Yeye ambaye ndani yake kuna nguvu zangu, yeye ambaye ndani yake kuna uungu. Lakini sikiliza Musa, wavalishe kofia. Maana yake popote watakaposimama, wakifika, kofia itabeba utisho wao. Ndio maana watu wengi wenye nguvu, kitu cha kwanza ambacho madhabahu za familia huhakikisha zinaondoa kwao ni ile nguvu ya kutambulika. Most of the people ambao the superior wana nguvu, kitu cha kwanza madhabahu kinachofanya ni kuhakikisha wanaondoa identity yao, identity yao, identity yao, identity yao, identity yao. Kwa sababu sio kila kuhani aliruhusiwa kuvaa naivela. Sio kila kuhani aliruhusiwa kuvaa naivela. Musa mwenyewe hakuvaa vazi kama la Haruni na watoto wake. Musa mwenyewe hakuvaa hilo vazi la kikuhani. Ndiyo maana ili mtu awe na nguvu akubalike mahali, ni lazima akitokea mahali watu wampokee, watu wampokee, watu wampokee. Mungu anamwambia Musa, wavalishe kofia na vazi. Kwa nini wavalishwe kofia na vazi? Maana yake nawatofautisha na naachilia kibali. Mahali popote watakapotokea, Haruni atakapotokea, watajua huyu si Musa, huyu ni Haruni. Ndio maana watu wenye nguvu katika familia, kuna namna ile nguvu yako ikiwa bado haijachakachuliwa, ikiwa bado haijaharibiwa, unapotokea kwenye kikao cha familia, ghafla unashangaa kuna utisho unatokea mahali hapo. Leo hauvalishwi kofia physical. Leo hauna kofia ya kuonekanika, ila katika paji la uso wako. Siku moja nilikuwa Iringa, nimaliza mkutano, nikaenda kwenye sheli. Nilipofika, wakati naweka mafuta, yule mtu akaniambia, Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Na nikiangalia jina lake pale imeandikwa Abdalla. Nikamwambia mambo vipi Abdalla? Akaniambia itikia salamu yangu. Nikamwambia kwema. Nikamwambia ulihudhuria mkutano ambao nilikuwa kule nini? Na nilikuwa ni mbali kabisa na niko njiani narudi Dar es Salaam. Akaniambia hapana, ila na uwezo mimi wa kuona. Nikajua huyu ni nani. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia tuna kawaida ketu fulani sheri kwa kutengeneza vipato vyetu kwa njia ambayo sio halali. Wakati nataka nifanye hivyo, moyo wangu ukakataa, kwa sababu nilikuona tu uso wako unang'aa, unang'aa. Na mimi nimevaa kaptula na sandals na t-shirt na kofia ya kawaida, si niko safarini. Mungu akiamua kumpaka mtu mafuta ya kikuhani, ya kwamba huyu ni kuhani katika ile familia, wanapokuwa wana shida zote za fedha, moyo wa kusaidia familia hautapatikana kwa mtu yoyote, bali moyo wa kusaidia familia nitauachia kwa huyu mtu. Maana yake Mungu anakuwa amemtenga huyu mtu na amempaka mafuta kwa ajili ya hiko kitu. Na watu wa namna hii wanakufaga kabla ya wakati wao. Siku zote vazi hubeba nguvu iliyoko ndani ya mtu. Kwesi. Okay, tusiende mbali sana. Ukivaa nguo yako, mwingine akija kuichukua tu anajua umevaa fulani. Kwa nini? Imebeba nguvu zako. Wanavalishwa zile nguo kwa sababu zile nguo zimebeba nguvu, zimebeba nguvu. Angalia, hiyo ni kanuni ya Mungu juu ya wenye nguvu anaowatenga. Angalia, wanavalishwa hivyo, bado hapa hawajakabidhiwa kwenye madhabahu, ni maandalizi. Kwa hiyo kila aliyetengwa na Mungu kabla ya kukabidhiwa, Mungu huhakikisha Anaweka nguvu ndani ya huyo mtu. Nisikilize kwa makini. Mungu huhakikisha anaweka nguvu ndani ya huyo mtu. Ulishawahi kujiuliza, wakina mama atanielewa hapa, yamkini umezaa watoto 7 au 4, lakini mama mkwe wako au si nani kwenye familia yenu au familia ulikolewa hawakuwahi kufunga safari kuja, lakini siku ulipokuwa unaelekea kujifungua huyo mwenye nguvu walikuja kulea uzazi. Na walipokuja kulea uzazi, lazima walikaa na wewe kwa maelekezo ya namna ambavyo madhabahu inawahi kukapcha, kubeba huyo mwenye nguvu. Kwa sababu unapokuwa una nguvu, ni lazima uwe connected. Ni lazima uunganishwe na kule nguvu zinapotokea. Bwana Yesu asifiwe. Musa anawavalisha mavazi, mavazi, mavazi. Ndio maana kuna watu hapa mlivyozaliwa tu, system ikajua umezaliwa, ikahakikisha unatengeneza mtu ndani ya mfumo wao wa kimadhabahu, anakuja na nguo zile kwa mara ya kwanza. Mimi ni marufuku watoto wangu wakiwa wachanga, lazima baba yao niende nikanunue hizo nguo nizitamkie neno ndo wavalishwe day one. Unaelewa mpaka hapo? Lazima. Kwa nini? Naelewa nguvu iliyoko kwenye nguo. Na bad thing, mambo ya kiroho, hata kama una upako kwa namna gani, any single fracture, kaupenyo kadogo, kauwazi kadogo, kanapitisha mashambulizi. Kwa sababu naelewa nguvu iliyoko ndani ya nguo. Ndani ya nguo wanavalishwa nguo. Nisomee mstari wa 20.
Kutoka 29 mstari wa 20. Kisha utamchinja kondoo na kuitoa damu yake na kuitia katika ncha ya sikio la Haruni la upande wa kuume, na katika ncha ya masikio ya kuume ya wanawe, na katika vyanda vya gumba vya mikono yao ya kuume, na katika vidole vikuu vya miguu yao ya kuume, na kuinyunyiza hiyo damu katika madhabahu kuizunguka kando kando.
Bwana Yesu asifiwe. Kisha utamchinja kondoo na kuitwaa damu yake. Kisha Haruni utachukua kondoo. Angalia, kwa nini Haruni achukue kondoo? Do you think Mungu alikuwa na haja ya kula nyama ya kondoo? Kwa nini hakuchukua kuku? Always Mungu ana count on thamani. Sawa eh? Mungu anaangaliaga nini? Thamani. Biblia inasema kisha utamchinja kondoo na kuitwaa damu yake. Kwa nini damu? Kwa nini damu? Andika hapo, kwa nini damu? Mungu alichokuwa anakitaka kwenye damu. Huyu ndio ashavalishwa lile vazi, si ndio? Amevalishwa nini? Amevalishwa nini? Maana yake ametengwa, si ndio? Kwa mtazamo wa Mungu katika madhabahu, huyu amefanyaje? Ametengwa. Kwa hiyo hii iwe kwa Mungu au kwa miungu, huyu mtu anakuwa amefanyaje? Ametengwa. Sasa huyu akitengwa, inapokuja saa ya kutengeneza jambo, sawa, ameletwa na nguvu, lakini bado hajaambatanishwa na nini? Kwa hiyo kinachofanyika sasa ni ile damu ya mwanakondoo. Ile damu ya mwanakondoo kwa nini itumike? Huyu hili sasa apatanishwe na madhabahu, ni lazima pawepo na blood, na hii damu inakuwepo specific for reconciliation. Hii damu inakuwepo kwa ajili ya kumpatanisha huyu na madhabahu. Maana yake alipokuwa na nguvu bado alikuwa hajapatanishwa. Naelewa mpaka hapo? Alipokuwa na nguvu bado kuna usajili ulikuwa haujafanyika. Ili usajili ufanyike ni lazima damu ya mwana kondoo, na katika damu ya mwana kondoo kipi kitafanyika? Ni lazima ndani ya hii damu Itumike. Mungu hakuhitaji nyama ya kondoo. Mungu alichokuwa anataka ni damu, ni damu, ni damu, ni damu, ni damu, ili damu itumike kwa ajili ya kumpatanisha. Huyu ana nguvu, ana nguvu, lazima apatanishwe na madhabahu. Alafu anachukua nini hapo?
Na kuitia katika ncha ya sikio la Haruni la upande wa kuume.
Angalia, chochote, nisikize kwa makini, chochote ambacho ni production, ni zao la madhabahu, ni lazima libebe sifa ya wingi wa siku. Nisikilize, chochote ambacho ni kinazalishwa na madhabahu ni lazima kibebe wingi wa siku. Hakuna madhabahu inayooperate kwa hasara. Ndio maana hata chochote chenye nguvu kinachowekwa kwenye madhabahu ni lazima kibebeshwe na urithi wake, ili huyu akidondoka, urithi unachukua nafasi. Kwa hiyo anaelekezwa atumie upande wa kuume, kwa sababu kiroho upande wa kiume umebeba wingi wa siku, na palipo na wingi wa siku pana uhai. Sasa huyu ana nguvu. Kama ana nguvu, ni lazima damu ya kondoo kwenye sikio impatanishe na sikio lake. Kwa nini impatanishe na sikio lake? Ni lazima huyu pamoja ana nguvu, lakini kuishi kwake kote ni lazima abebe taarifa za kwenye madhabahu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wanaelewa mpaka hapo? Huyu ana nguvu. Ana nguvu ipi? Ana nguvu ya ukuhani nyumbani kwao kwa habari ya utajiri na heshima. Sasa ni lazima utajiri na heshima vimtengenezwe wapi? Madhabahuni. Kwa hiyo kama ni lazima vitengenezwe kwenye madhabahu, kwa hiyo ni lazima anayesimamia hiyo madhabahu achukue damu. Akishaichukua hiyo damu, hataenda upande wa kushoto, hapana. Atakuja upande ambao unalenga wingi wa siku. Akija atachukua. Kumbuka ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa symbolic. Kwa hiyo lazima achukue kitu chenye mfanano na sikio. Lazima achukue damu kwenye sikio la nani? La nani? La kondoo. Anapochukua na kuja kuweka kwenye sikio, maana yake kiroho huyu muhusika, taarifa itakayokuwepo kwenye maisha yake na nguvu iliyoko kwenye maisha yake itategemea taarifa iliyopatanishwa na maisha yake. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Okay. Yule ana nguvu, let us say ana nguvu kwenye kilimo. Sawa? Mungu alipomtengeneza aliachilia nguvu katika nini? Kilimo. Ndio maelekezo ya Mungu. Alipozaliwa alikabidhiwa kwenye madhabahu ya nyumbani kwao, ambapo madhabahu ya nyumbani kwao yenyewe haina maelekezo kwa habari ya mtu kufanikiwa katika nini? Kilimo. Huyu anaanza kuhangaika, anaanza kufanyia kazi kile alichokabidhiwa kwa mujibu wa madhabahu ya wapi? Ya kwao. Kumbuka, kiroho kishakabidhiwa, umekabidhiwa. Kwa huyu anavyohangaika, anahangaika na taarifa ya kuwa mwalimu, wakati taarifa ambayo Mungu aliiachilia na nguvu iliyoko ndani yake ni ya kilimo. Kwa hiyo ile nguvu ya kilimo inakuwa imekandamizwa, imekandamizwa, haiwezi katoka, imekandamizwa. Kwa nini? Registration, usajili. Muulize mwenzako, usajili wako uko wapi? Mimi najiulizaga hivi, muda niliotumia mimi chuo kusoma, nimesoma.
Mna nilotumia mimi kuhangaika diplomatic, sijui PR, pamoja nilifanyia kazi vilinipa hela hela kidogo, lakini kama tu ningepelekwa kwenye the right direction from the beginning. Mimi ni kuku wa kienyeji, mimi hapa ni kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji anafanya scramble na partition mwenyewe. Me, I know maisha ni nini. I know it well. I know it well. I know it well. Yaani waga najaribu kuwaza muda niliopoteza. Lakini Yesu ni mwema, aga na compensate. Angalia sasa hapa leo ndiko palipo na shida. Kuna mtu leo anahangaika na uhasibu tu. Sawa, eh? Anahangaika na nini? Lakini nguvu iliyoko ndani yake iliyokandamizwa, huyo mtu ni mwinjilisti wa injili. Yaani anatakiwa afunge speaker aseme Yesu anaponya, Yesu anaokoa, wewe mwenye dhambi wangoja nini? Oh, hukumu ya milele itakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo wamekuwa motivation speaker, lakini kumbe nguvu iliyoko ndani yao ni wachungaji. Ukitaka ujue hii balaa liko sasa hivi katika hii dunia, angalia sasa hivi watoto wetu kufaulu sio, is not a big issue. Kufaulu, lakini angalia kozi mtoto anaenda kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Huyu mtu anavyozaliwa, Mungu anavyomtengeneza, anakusudia huyo. Ngoja niwape mfano. Kabla tujawa kanisa, nakumbuka siku moja nilikuwa nakabidhi mtoto madhabahuni, na siku alikuwa mtoto peke yake. Na mtoto ni wakatibu wa baraza letu hapa, mtoto wa Lugano. Wakati namweka wakfu yule mtoto, Makando nakumbuka eh? Kama ulikuwepo. Wakati namweka wakfu, wakati natamka yale maneno ya kikuhani juu ya yule mtoto, watu wenye nguvu za giza huku walikuwa wanafunguliwa. Kwa hiyo kazi ya mzazi sio kukandamiza tena, waanze kulazimishana aende akasome Bachelor of Commerce. Kazi ya mzazi hapo ni kumlea katika njia impasayo. Angalia, ngoja nikwambie, hauwezi ukaishi nje ya taarifa ya mahali ulikosajiliwa. Leo nikitaka details zako nenda Lita. Leo ukisafiri ukaenda nchi nyingine, ndio maana kuna passport na fingerprint. Nitakuonesha kibibilia hapo fingerprint yako iko wapi. It is more spiritually. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, huyu sasa amekabidhiwa, lakini lazima maisha yake yaendeshwe na taarifa. Lazima yaendeshwe na habari, kwamba habari iliyoko kwake ni ipi? Ni ipi? Ni ipi? Kwa hiyo wanapoweka hapa na kibibilia wanasema sikio kazi yake ni kupitisha taarifa, na taarifa inayopitishwa kwenye sikio ugongwa muhuri. Ayubu 33:16. Ndipo uyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Sikio linafanyaje? Linafunuliwa. Taarifa ikishapita, muhuri unagongwa, na muhuri huu ukigongwa, unagongwa kwa ajili ya kusema imekamilika. Muhuri unapogongwa. And let me tell you something. Taarifa yoyote kwa mtu mwenye nguvu ndiyo imebeba all life channels. Yani chaneli zote, mifereji yote ya baraka ya kuinuka inabebeshwa ndani ya taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini waweke damu kwenye sikio? Na nimekujibu hapa, taarifa inapita.
Sasa kumbuka, Mungu anapokurelease wewe uzaliwe, anaachilia package ya taarifa yako. Kule unakoenda kufanyiwa usajili kwenye madhabahu, kwenyewe kazi yake ni kusimamisha maelekezo yao na taarifa yao. Mnaelewa mpaka hapo? Muulize mwenzako, wewe unaishi kwa maelekezo yapi? Wewe unaishi kwa maelekezo yapi? Unajua kuna siku nilikuwa namwombea mwanangu mmoja apandishwe cheo. Sasa nikasema mbona apandishwi sasa cheo? Miaka mitatu kweli tunaomba ombi moja tu. Siku moja nikiwa nimelala nikaota. Nikaota niko naye. Anang'ania kukaa kwenye kiti. Alafu kuna lijitu linene hivi, likubwa linamsukuma. Kampigia nikamwambia njoo nione na desa lako. Akakimbia kweli akaja. Wakati tunaomba, madhabahu ya kwao ikainuka. Mwenye nguvu yule akasema, huyu ni mwenye nguvu mwenzetu. Huyu haruhusiwi kukalia kile kiti. Akikalia kile kiti atafungamanisha uchumi wa uzao wake na walioko nyuma yake na madhabahu ya Mungu. Tukaomba akafunguliwa. Can you see? Nataka nikuulize usiku wa leo. Ni kweli una taarifa ya kufanya biashara online? Unajua? Nisikilize na unisikiliza. Tunaishi kwenye very terrible dunia sasa hivi. Sasa hivi 80% inakimbilia kwenye 90% ya watu wengi wanaotafuta nafasi wasaaminishwa upande mwingine ndio utoa nafasi. Na wewe you have the power, lakini nguvu iliyoko ndani yako imekandamizwa, and you want to go to the power. Unataka kukaa kwenye power, kwenda kwenye power. Hautaweza kukaa kwenye power. Ndio maana leo watu wengi wanarogwa, wanarogeka. Wanapigwa, wanapigika. Wanakandamizwa, wanakandamizika. Wanafukuzwa, wanafukuzika. Mimi utanifukuzia wapi? Wa, thubutu. Thubutu. Bado nipo kwanza. Ndio maana leo hawa wenye nguvu linapotokea jambo wanasalenda, wanasema namwachia Mungu. Mungu yupi unamwachia? Mungu yupi unayemwachia? Mungu unayemwachia naye akiangalia anasema usajili, registration paper, hati ya kuzaliwa, hati ya ulipokabidhiwa. Ndio maana unakuta mtu sasa anapambana, kafukuzwa kazi, anapambana, Baba nibariki na kazi nyingine. Baraka haiwezi kuja mahali ambako hakuna channel ya kupitisha hiyo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa imefanyaje pale? Kicha pili. Cha pili mwanangu, maliza. Fundi mitambo, una taarifa ipi wewe?
Na katika vyanda vya gumba vya mikono yao ya kuume.
Angalia, na katika vyanda vya gumba vya mikono yao ya nini? Ya nini?
Ya kuume.
Anaposema vyanda vya gumba, mikono na miguu, si ndio?
Ndio.
Emalizia hapo.
Na katika vidole vikuu vya miguu yao ya kuume.
Angalia, anaposema vyanda, nyosha mkono wa kuume ndugu yangu, Anaposema vyanda vya mkono upi? Maana yake Anamaanisha amana. Sawa eh? Amana ni zamana. Maana yake kuaminika. Sawa? Taarifa inapotoka lazima mikono, kidole gumba kiachilie amana, dhamana ya kuaminika, ya kwamba ile taarifa itabeba uhalisia wake. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri nishafundisha mwaka huu hapa hapa kanisani kwa habari ya nguvu ya vita iliyoko kwenye mikono. Ndiyo maana okay, hata leo duniani ukikosa wino, kama hujui kuandika, kuweka signature, wanachukua nini? Aya, hebu nikumbusheni, kwenye fingerprint wanachukua vidole vipi? Gumba haweki? Wanakaga hivi viwili au hivi? Wanakaga hivi viwili au hivi na hiki. Eh? Mungu awabariki msafiri. Aya, hatania. Yaani ili vidole gumba hiki, kidole gumba hiki, kiroho hiki kimebeba kuaminika kwa taarifa iliyoko ndani ya mtu. Sawa? Alafu kwenye mguu wa kuume, kwenye kidole gumba cha mguu wa kuume, kwenye huu mguu, kipi kilichobebwa katika kidole gumba? Kimebebwa utayari. Nini? Hapa nini? Taarifa inaenda wapi? Yeye aliye na nini? Na nguvu. Alafu hiki kinabeba nini? Kuaminika, si ndio? Kwa ile nini? Alafu mguu unabeba nini? Ndio maana watu wengi waliopigwa wenye nguvu mara nyingi mguu wao wa kuume unakufaga ganzi. Wangapi washawahi ku experience? Jumatano sio mbali. Bwana Yesu asifiwe. Umeweza kuona the old process ya maisha ya mwanadamu? Eh? Leo unaweza ukawa una nguvu, lakini kama ile nguvu imekandamizwa, kama kule kulikosajiliwa hakutoi nafasi juu ya hiyo nguvu iliyoko ndani yako, nini kitafanyika kwenye maisha yako? Nini kitaendelea kwenye maisha yako? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Sasa hawa wenye nguvu, karibu tukae, inatosha, ndio wanaotafutwa, ndio wanaowindwa, ndio wanaokandamizwa, ndio wanaoonewa. Na hawa wenye nguvu ndio wanakuwa wepesi kutafuta uso wa Mungu, ndio wanakuwa wepesi wa kumlilia Mungu, lakini ndio hao hao wepesi wa kukata tamaa, ndio hao hao wepesi wa kurudi nyuma, ndio hao hao wepesi mashambulizi yakiwapiga wanatoka kwenye focus yao. Tusimame. Kesho tutaendelea, tuwahi mapema. Kesho nitafundisha muda mrefu ili Jumatano tupate nafasi ya kuomba. Hivi ulishawahi kuwaza Mungu ametumia gharama gani kukuumba wewe? Wakati mwingine Mungu anasubiria tu muhusika aweze kuelewa. Ukielewa jambo utatafuta haki yako. Sawa? Sawa. Niliwapa mfano siku moja. Nikasema mimi nimezaliwa kwetu usafiri ni mabasi, na tukienda Mwanza siku tatu kipindi hiko mpaka 4. Mkifika Mlima Sekenge mnapiga maombi yote mnayojua nyinyi. Kwanza kusafiri sisi kwenda vijijini, Mlima Sekenge haufai, hauna lami, ni mrefu, tope. Mkifika pale mnaanza kuomba, Baba katika jina la Yesu tuvuke kwenye ombi. Lakini siku moja nikasema hapana, Mungu, I have the power within me. Nikaenda airport ya Dar es Salaam.
Nikafika tu, nikawa nasimama pale sehemu ya arrival, sehemu ya kudeparture, whatever. Huku nikitamka, wewe airport nitakuwa nakuja. Wewe airport, kwa sababu nina nguvu nitazipanda. Sasa wewe umepanga nyumba ya kupanga, chumba na sebule. Kila siku unasema I'm still waiting upon the Lord anibariki. Lini? If you cannot see yourself, usipoona nguvu iliyoko ndani yako, dunia wakiiona wataiharibu, wataihamishia kwao, wataihamishia kwao. Hivi unajua kuna watu leo wanakupandishia mabega, lakini kinachowapa jeuri ni nguvu iliyoko ndani yako. Jumatano tutaona hapa, kama sio kesho, Jumatano, kwamba kuna watu wako hapa, they see themselves, wanajiona wao wakiwa ni watupu, watupu. Kumbe kuna aliyechukua nguvu yake huko mahali. Na kumbuka, mwanadamu mwenzako hawezi akaichukua nguvu. Anachokifanya, anachukua kivuli cha ile nguvu. Kama anachukua kivuli, anafanikiwa hivyo. Je, wewe